Hapana, Supermetro bana, mmeanza kuchoma. Is this a case of mgema akisifiwa anaanza kutia maji ama sijui nani anatia maji ama ni tembo? Wewe unasikia aje? Kuna kijana mdogo ako hapa, aitwa Gilbert, big up kazini yake, hata ndiye amenitumia hii story. Although pia nimeiona huko hivyo kwa Kururia. Wewe unasikia aje? Ati kuna huyu kijana anaitwa Gilbert mwenye ametoka tao, anafaa aende mtaa fulani. Sasa conductor anamwambia alipe 80, lakini huyu Bazenga anasema ako na chwani. Na sasa as a result huyu conductor wa hiyo gari ya Supermetro EKDL, usikii sasa huyu Bazenga alimrusha nje ya gari ikiendanga juu ya 30 bob. 30 bob. Hapana we conductor bana, we ni mtiaji. Juu ya 30 bob, nani 30 bob yenyewe utapita kawa ndani ubebe msee na 10 bob, mwingine ashuke, mwingine like hakuna kitu yenye unaweza enda loss juu ya 30 bob. Hata hiyo 30 bob ingekuwa ni mbaya aje. Kwa hiyo Supermetro yenye mlikuwa, sidhani kama kungekosa tu mtu mwenye angekuwa na 30 bob extra ya kumlipia. Lakini sasa how will you throw someone kwa gari nje juu ya hata tuseme hata hakuwa na fare yote, mbona urushe mtu nje? Okay, kama lazima ashuke juu mimi pia conductor na kuelewa uko mboka, lakini kitu sikuelewi ni mbona urushe mtu nje juu ya 30 bob? Si umbebe mpaka penye atafika na chwani, usimamishe gari ashuke. Lakini sasa kwa sababu ya chwani, ni kama jana nikitoka tao nimekuwa kwa gari fulani MSL, tulikuwa tunabebwa na so moja, alafu boys mwingine alikuwa na 60. Na unaona huko conductor bana ako na ile vita kwa mkono hivi bana. Conductor sisi msitukasirikie, sio sisi tuliwatuma kwenda kwa hiyo kazi. Unajua kuna kazi zingine wazee, kama huwezi fanya kazi ya kuserve watu, afadhali uende ukuwe businessman, ukae kwa duka watu wakuje kununua kwako. Lakini hizi kazi za service tunazitanga public service, ni kazi huwezi fanya kama wewe ni mtu wa temper. Kama hii ni 30 bob yenye inaweza fanya uangushe mtu, hiyo ni kusema aje? Sasa Ubazenga vile tunabonga saa hizi ako Sayuni huyu Gilbert, na usikia alienda akafanyiwa postmortem yake inaonyesha mbavu anaku zote zilivunjika, mikono, miguu, kila mahali. And as a result sasa bana Ubazenga mazee akagenya. Now irregardless of damage ama nini, hata kama the company itasimamia hiyo pesa watalipa, kama watalipa, which hata si important kwa hii part. Kitu important hapa ni Gilbert amegenya. Gilbert hatawahi rudi, na Gilbert amegenya kwa sababu ya 30 bob. Is that fair? Is that fair? Hata ikuwe Gilbert aliongea mbaya kwa hiyo gari na lazima angeshukishwa. Kwani kusimamisha gari ashuke, kwani rada man? Mbona unaweza rusha mtu nje ya gari atijua? Kwani 30 bob ni pesa ngapi mazi? 30 bob ni pesa ngapi mazi? Kama wewe ni conductor una work Supermetro man, unafaa ukuwe na kichwa poa, very sober na ukuwe na akili mzuri. Mimi napenda kutumia Supermetro mpaka sasa nataka kwenda shule Thika na nitapanda Supermetro hapa hivi Roysambu, siwezi panda gari nyingine. Napanda hiyo Supermetro, lakini sasa wale conductors wanakuanga hapo mpaka driver ukiangalia ni watu wasafi, ni watu wamejipanga nini. Bana Supermetro, ebu act on huyu Bazenga, because msipo act on huyu Bazenga atakuja kuharibia kazi na siku moja atachoma kampuni yenu, itachomeka kabisa, because hakuna vile kampuni management iko na akili lakini staff hawana akili.